Ni kuendelea kuwaomba tujitokeze kwa wingi hapo kesho. Leo ni ratiba fupi kabisa ya kuwasha mwenge wa mashujaa, kama ambavyo asubuhi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Mashaka Biteko alipewa taarifa na kutoa statement ya serikali na kwamba kuna ratiba hii ambayo alielekeza tuifanye kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Kwa hivyo kesho ndio siku yenyewe na ni siku adhimu sana. Ni miongoni mwa matukio ambayo yanakutanisha mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, makamu wa rais na viongozi wengine wakubwa waandamizi wa serikali, akiwepo naibu waziri mkuu, jaji mkuu na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wote watakuwepo pamoja nasi kwenye tukio hili. Kwa hiyo masuala yote ya uratibu yameenda vizuri. Nashukuru ya kwamba mpaka sasa hatuna changamoto yoyote. Na niendelee kupaza sauti yangu kuwaomba kesho tujitokeze kwa wingi kumlaki mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwakumbuka mashujaa ambao walijitoa nafsi zao, walitoa nguvu, maarifa, uthubutu kwa uzalendo wa hali ya juu kabisa kuitetea nchi yetu. Ni siku ya masikitiko, lakini ni siku pia ya tafakari. Ya kama nafikiri 80% ambao sisi tuko hapa hatukushiriki vita yoyote ya kuikomboa nchi yetu au kulinda mipaka ya nchi yetu, lakini bado tuna vita za kupigania uchumi wa nchi yetu na usalama wa nchi yetu. Kwa hivyo tunapoelekea kwenye mazoezi kama ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, lazima tuendelee kuhamasishana ya kwamba leo tunapokumbuka mashujaa waliopigania nchi yetu ilikuwa ni kuilinda, na hatuna haja tena ya kuleta machafuko kwenye kuleta maendeleo kwa njia za kidemokrasia. Kwa hivyo tafakari hizi pamoja na hotuba ambazo zimetolewa na viongozi kwa utangulizi, tuendelee kuhamasisha kwamba tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya tukio hilo kubwa na adhimu ambalo pia litapambwa na paredi nzuri ambayo imeandaliwa kwa ajili ya jambo hilo.